ACT itatenga maeneo maalum kwa kushirikiana na wadau walio wengi ili wafugaji wapate maeneo, wapate marambo, wapate maji, wapate sehemu za kufugia wanyama wao bila kuwaingilia wakulima wazawa walioko hapa na ambao siku zote wanapata kero pamoja na wafugaji. Tutaweka utaratibu mzuri. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini sio hilo tu. Mimi nasikitika sana kwamba barabara zetu inakuwa moja tu kama nyoka vile. Unajua nyoka hana pati. Lakini kwa mfano barabara inayokwenda Utete ni ya lami, sio ya lami? Na mna barabara kadhaa hapa ambazo sio za lami. Na Utete ni wilaya kabisa. Ni jukumu letu sisi wana ACT Wazalendo kuhakikisha kwamba miundombinu haipiti tu kwenye barabara moja kwenda Tunduru mpaka Masasi, lakini barabara hizi lazima ziingie ndani kwa wakulima ili wawe na unafuu wa usafiri na wasiwe wanapata kero ya kila siku. Nadhani wengine mnalima na mihogo, lakini bei ya soko ni mbaya sana, na hii inatokana na mara nyingi serikali kuingilia soko la bidhaa zenu. Serikali ya ACT Wazalendo haitaingilia soko la bidhaa zenu. Badala yake tutaunda wizara ya biashara na kazi yake ni kutafuta masoko nje ya nchi ya korosho, ya ufuta na mbaazi, ili wananchi nyinyi muweze kuuza mazao yenu kwa bei nzuri na itakayowapa tija na baadaye furaha. Lakini sio soko liingiliwe na serikali na hivyo kuwafanya watu mshindwe kuuza korosho zenu, au mkizipeleka sokoni hazinunuliwi, na zikinunuliwa bei inakuwa ndogo, na mwishoni unaambiwa rudisha korosho zako. Hilo katika serikali ya ACT Wazalendo haiwezi kutokea, na hasa chini ya uongozi wao.